Hadi sasa hivi mtoto wa Paula ana miezi 8. Paula alijifungua mwaka jana mwezi wa 4 kama sio mwezi wa 5. Na baada tu ya Paula kujifungua, kuna stori mbalimbali ambazo ziliongelewa na kila Mtanzania akamshauri Kajala kwamba Kajala, mtoto wako amejifungua. Na Paula kipindi kile alikuwa bado ni mdogo, ana umri wa miaka 21, 22, hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa vijui kuhusiana na ulezi, na Watanzania wakamshauri Kajala kwamba itabidi tu aweze kuhamia nyumbani kwa Marioo na Paula, aweze kumlea vizuri kabisa Paula, amsaidie kufua, amsaidie kupika na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo Watanzania wengi walimshauri sana Kajala, na bila kusita Kajala akaondoka pale nyumbani kwake na moja kwa moja akaanza kuishi rasmi kabisa ukweni, akaanza kuishi kwa Marioo pamoja na Paula na vitu kama hivyo. Na kiukweli waliishi vizuri sana, na kuna mazoea mazuri ambayo Paula alifanya juu chini kwamba mama yake aweze kuzoeana vizuri kabisa na mumewe ambaye ni Marioo, kuwe hakuna shida yoyote. Na of course kuna video mbalimbali ambazo tumeziona, na of course ni video nzuri sana zikimuonesha Marioo na Kajala wanacheza vizuri, wanaishi kwa amani kabisa, na hilo ndo jambo ambalo Paula alikuwa anafurahia zaidi kuona kwamba mkwe na mkamwana wako vizuri kabisa na hakuna shida yoyote. Sasa bana, inasemekana kwamba Kajala amekaa kule zaidi ya miezi 6, na baada ya hapo Watanzania wakaanza kumshauri tena Kajala kwamba Kajala, umekaa sana huko, itabidi uweze ukaondoka pale nyumbani kwa Marioo na uanze kujitegemea wewe kama wewe. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania sasa akaanza kumshauri tena Kajala kwamba aweze tu kurudi nyumbani kwake ili Paula aweze kuendelea kuishi mule ndani yeye pamoja na Marioo. Sasa bana, kuna picha ambayo ameposti jana Kajala, na picha hii imeleta maswali mengi sana huko Instagram, na kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba pengine Marioo amempiga Kajala au Kajala amepigwa na mtu wake na vitu kama hivyo. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa huko Instagram na vitu kama hivyo kwamba Kajala amepigwa. Na ukiangalia vizuri kabisa hii hapa picha, ukiangalia kwenye jicho la Kajala hapa ni kama linatoa damu, limevimba, ameumia na vitu kama hivyo. Lakini baada ya uchunguzi wa ukaribu kabisa, mwishoni nimekuja kugundua kwamba hii si picha ya kweli. Hii hapa ni filter tu ambayo Kajala ametumia, na hizi story kwamba Kajala amepigwa na vitu kama hivyo ni story za uongo za ambazo hadi sasa hivi huko Instagram zinaendelea. Ukweli ni kwamba hii hapa ni filter ambayo Kajala ameitumia huko Snapchat, na hajaumia wala hajapigwa na yuko salama tu. Hilo ni jambo ambalo nikaona ni vema zaidi niweze nikaja hapa na nikafafanua vizuri kabisa, kwa sababu huko Instagram kila mtu anazua la kwake kwamba Kajala amepigwa na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba hajapigwa, ni filter tu ambayo ametumia. Hata wewe leo hii ukiingia Snapchat ukatumia hiyo filter, utakutana na filter ya aina hiyo na utaonekana kama umeumia. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Uwe na siku njema.